Au sio bwana? Kwa hiyo mama yangu alivyonisaidia hicho kiasi cha fedha, mimi nikaanza kufanya biashara pale Manzese Darajani. Na kila tukio nisisitize ili ujue ukweli, nimetoa jicho na hapo ukiniangalia nikwambia mimi ni mlemavu, napataga shida sana. Walio wengi nilikuona TV fulani, nilikuona, nilikusikia radio fulani unasema hauna jicho, ulitolewa jicho, mbona macho yako mchongo huko hapa, hii ni artificial. Na kwa nini naamua hata kutoa, sijui watu wangapi wananifuatilia, kuna wadada wazuri, mimi sina mke. Yeye ukijua leo mimi ni mlemavu, lakini kwa nini bora liwao na liwe, ili ujue ninachoongea ni kitu cha ukweli. Mambo mengine tutajuaga mbele ya safari, au sio? Kwa hiyo hatudanganyi umma. Kuna watu wanafanya simulizi kwa ajili ya kupotosha umma au kwa maslahi binafsi ya maisha yao. Mimi nimeamua kujitoa na ndio maana nimeandika kila nilichokipitia ili wewe unaonifuatilia upate kujifunza jambo. Kama si wewe, kitabu ni miaka 1000, basi hata kizazi chako, hata watoto wako watakuja kumsoma mtu anaitwa Ngarambe Boy Professor. Alitolewa jicho bila ganzi, aliozeshwa misukule, akatekwa na jini hadi Msumbiji, akawekewa sumu. Katika matukio pia nilishaitwa nyumbani, kwenda kuna unatakiwa uje nyumbani haraka sana. Nikaenda kwa nikawekewa sumu ili nife, jinsi nilivyokuwa natafutwa na maadui. Na siku zote jifundishe, mchawi wako, mwizi wako anaokuibia, anaokuloga toki mbali. Mimi ndugu yangu, wewe unaishi Tabata, mimi naishi Mbezi. Na nije nikuibie kwako, najua chumba chako ni gani, kuna nini ndani kwako. Nije kumbe hata godoro huna. Kwa hiyo mtu anakuja kuibia anajua humo kuna ubao inchi 75, kuna mazaga kama yote. Atakutengenezea nini script. Huu ratiba zake anatokaga hivi kurudi hivi na hivi weekend hivyo. Mtu anakutengenezea hiyo kwa dakika 0 tu anakupiga. Sasa huko mimi niliwekewa sumu, niliitwa na ndugu zangu, bwana mama yako anaumwa, kwenda kwa nikawekewa sumu na nikatangaziwa kifo, nimekufa. Kwa hiyo leo hata ukiniita mfu alio hai baridi tu, kwa sababu ni kitu nimekiishi. Haya. Kwa hiyo sasa kilichotokea, nikaanza biashara Manzese. Nimeuzauza sigara pale, nimeuza sigara kwa muda mrefu sana. Na kivutio kingine pale watu wanakuja muda wote kuja kupiga picha kama nilivyoongelea. Kwa hiyo sigara sasa ikawa zinaenda sana. Sasa kama unavyojua Bongo tunashindwa kujiongeza. Ukiona mwenzako amebuni kitu fulani, watakuja watu kadha wa kadha wanafanya kitu kinachofanana na wewe. Hapo ndo tumekosa ubunifu. Kwa hiyo mimi kuja kuona pale watu wamekuwa wengi, sigara saa nyingi sometime nikawa navuta mwenyewe, nikaachana napo nikajiongeza, nikaingia zangu Tandale pale sokoni mwaka 95. Sasa miaka miwili katika hizo harakati ishaenda, au sio? Pale kuna jamaa alikuwa anaitwa Mshambaa, huyo ni mtu wa ni somebody alitoka huku mikoa ya kaskazini, mtu wa pale Same. Yeye alikuwa na restaurant fulani hivi anauzauza chakula nini pale pale sokoni. Akawa anahitaji watu nguvu kazi wale, kwa sababu yeye alikuwa na watu. Ugali ulikuwa unapikwa kilo 50 siku hii kwa siku. Ile awamu ya kwanza ile asubuhi kule, si unajua watu kazi kazi, watu wale beba mamzigo Tandale pale sokoni, lumbe saa zile. Chai ugali mkubwa. Kwa tunapika kilo 25 ile asubuhi mpaka saa 5 mzigo umekata. Kwa saa 5 hiyo watu wa saa 6 mpaka saa 10, 12 kilo 50 zimekata. Sasa kwa siku tulikuwa tunalipwa jero. Na hiyo jero usichukulie poa kwa hiyo miaka. Kabla huyo mke wangu hajaniacha mimi nilikuwa namwachia jero. Anakunywa chai asubuhi hiyo jero, anaenda buchani ananunua nyama hata robo hilo jero, ananunua mchele mkaa hapo hapo. Unakuta juice kwa change hata shilingi 20, shilingi 30. Au sio? Na nakumbuka kipindi hicho mimi nilikuwa nimepanga chumba cha umeme nalipa buku 500. Niko chini B. Au sio bwana? Kwa hivyo kuja kuona pale sasa hapo jero bwana inakuwa miayusho. Kuna brother yangu yeye ni wa kwanza kuzaliwa nikaja mimi. Kanambia mdogo wangu unateseka sana mara huko, yani una msimamo kazi zako. Kuna tajiri ni rafiki wa bosi wangu, yeye alikuwa anafanya kazi za ndani. Bosi wangu anahitaji mtu wa kuwakea watoto, kuwapeleka shule. Yule mzee ana watoto wanne, siwezi kuwataja majina leo. Kwa kazi yako wewe ni kutoka unapoishi unaenda kwao Sinza pale kumekucha, unawaamsha, unawaogesha asubuhi, hapo tayari nishafulia nguo zao, kunyoosha na kila kitu na kuwaandaa na kuwapeleka shule. Ilikuwa inaitwa Sia Modern School. Kweli nikaenda kule, mshahara shilingi ngapi? 20,000. Yes.
Na 20 sasa hivi kama milioni 1 ujue kwa kipindi hicho. Sasa kama jero unamwacha mke wako anakuona wewe kidume, au sio? Yaani jero kipindi hicho sasa hivi kama 50,000. Yaani ukiacha 50 unakuwa wazi, si unajua zile ndio ilikuwa kipindi hicho. Sababu ukienda maandazi 10 unapewa shilingi 10. Yaani andazi moja shilingi. Sukari robo shilingi 100, ah no 100 kwanza ni nyingi, eti 100 shilingi 10. Kwa hiyo chai tu ukiwa na shilingi 100, 100 kama 100, mimi na wewe tunagonga tea, yani safi, una enjoy. Unakula hata na supu nini ukiwa na jero.
Kwa hiyo ukawa unalipwa 20,000 hapo.
20,000 kana nalipa pale. Pale nimefanya fanya kazi. Sasa hapo kwa sababu shughuli inaanza sasa, kasheshe, matukio ndo yanaanza hapo. Nilivyoanza kazi pale, natoka Mikocheni B kule Mabibo, nishatoka kwa mama yangu, kakaangu akanambia sasa, sikiliza wewe, inabidi nikupangie chumba wapi? Mikocheni. Nikapanga pale Mikocheni B karibia na shule ya Ushindi, nikapanga chumba pale. Na before niwarudishe nyuma kidogo, kabla sijaenda pale Sinza kufanya kazi, nikaenda tena kwa tajiri mmoja, kama unaelekea pale Cairo Hospital, fika Victoria unaingia kushoto, kuna bosi naye akaniambia anatafuta mtu wa garden garden hivi. Yule bro tukakubaliana mshahara shilingi ngapi? 20 hiyo hiyo. Kabla huko sasa huko narudisha nyuma. Nimefanya kazi pale mwaka mmoja. Ila katika mwaka mmoja yule jamaa miezi alionilipa mshahara wangu kwa hiyo 20,000 ni miezi 2 tu. Ikawa kila siku longolongo longolongo. Sasa ugumu wa maisha unaweza ukabadilisha taswira, mwenendo na tabia za mtu kiujumla. Mimi nimepanga chumba, brother kanipangia chumba Mwananyamala, kaniambia huu mkataba ukiisha utajiongeza wewe kutoka kule Mabibo kwa mama yangu. Na hapa nimetafuta hii kazi na kuaje? Huyu jamaa nilipi? Basi kama mwisho wa siku nikashawishika, kuna rafiki yangu hapo hapo nilikopanga. Unajua tena akili za kushikiwa. Kwani kwa bosi wako hamna vitu vya sabani na nini, na mimi si bado mshamba mshamba, nikamwambia mazaga kama yote ya Covente. Au sio? Kama nini au huko na huko, huyo alikuwa na gereji yake kule gerezani, huyo tajiri. Anaagiza vitu kutoka Dubai, alikuwa na godown mle mle ndani. Haya mashock up, shock up haya, zile shosho za Benz, yani kila spare ya gari unayojua wewe. Jamaa alivyomuelekeza akaniambia, da maisha hayo mdogo wangu, sasa ngoja mimi tufanye mchongo tutoke. Kweli jamaa siku hiyo sasa najua ni champa ratiba bosi wangu anatokaga saa ngapi. Siku hiyo kaja na fuso rafiki yangu. Kaingiza fuso ndani na mimi sielewi, nishavurugwa. Na kilichonichanganya nilivyotoka kule nyumbani nilimwacha mchumba, ndio huyo mwanamke ambaye nilikuja baadaye tukaoana kweli, anasoma, nimemzidi darasa hilo. Tukaanza mahusiano, lakini tulikuwa tushiriki kwa chochote zaidi, kama anahitaji kitu ambacho naweza kukifanya nikawa namgaia na nikamtambulisha hadi nyumbani kwa baba yangu, mama yangu, au sio? Akawa anakuja pale siku za weekend. Sasa mimi nikawa natafuta hela kwa udi na uvumba ili akimaliza shule tu. Hakuna cha kuenda sekondari wala nini aje nimuoe. Ndio ni kipindi hicho sasa anakaribia kumaliza shule, mimi ndo nimepata kazi kwa huyo jamaa. Brother, kila nikienda kudai mshahara jamaa ananitolea bastola. Tena na matusi juu. Sisumbue nitakupiga shaba. Sasa inakuwaje? Sasa nikaja nikaskuti nikajua huyu tajiri analeta miayusho huyu. Ajui mimi mtoto wa Kikusini. Sio mwizi mimi bro. Nilichokifanya sasa kwa sababu alileta dharau. Ngoja na mimi nimletee dharau. Ndio akaja wanangu hao machizi wa Mwananyamala na Fuso. Kapakiza mzigo kama milioni 100. Sasa ujue mjanja na wewe mjanjiwa, unaweza ukauza cheni bandia na wewe ukapewa hela fake. Yule mchizi mimi sijui kwake wala nini, tunakutanaga tu ile road. Ah bwana vipi baridi baridi. Alivyoenda nikamwambia sasa mazaga haya hapa. Tunafanyaje hela yangu? Anambia ngoja nipeleke sokoni nikauze. Kweli mwamba kaenda, alinipiga kwa staili yake. Kipindi hicho brother, noti hizi za shilingi 10 zilikuwepo, shilingi 50, noti ya shilingi 20. Akaniwekea zile noti za shilingi 10 10 zile rundo hivi. Kibunda hivi yani cha kwenda. Mabunda hayo kuja kuhesabu ni 300,000 ile hela. Sasa pale mimi niko na bro, na bro sijamwambia kama mimi nimetibua kule kazini. Nishapata hela. Nikaenda kuulizia kipindi hicho stendi wapi ya kutoka mikoani iko Mnazi Mmoja pale. Nikaenda kuulizia magari ya kusini bwana, mimi nikatuma hela kwenye basi. Nikaandika barua kipindi hicho kwa tuna posta kwa njia ya posta, zikifika kama hapa ofisi za posta ziko pale, unaenda kuangalia kwenye viboksi pale. Nikatuma na barua bwana, nimetuma hela, nenda ofisi za basi fulani. Ukimaliza tu shule, ukifanya mtihani, chukua nauli njoo uje. Kwa hiyo demu nilivyotuma ile hela kashafanya mtihani, hajachukua hata round. Chapo tu ndani ya siku 4 huyo hapa. Kafikia wapi? Mbagala kwa baba yake. Sasa Nika sana naogopa kwenda nyumbani na pale kazini siendi, simshati bua. Nikaa naishi Temeke kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Ngozoma. Hiyo siku nikajichanganya ile pap, nafika tu geto Mwananyamala, mtaa wa Fawa hapo kwenye ile ofisi za jengo jipya la Vodacom. Au sio bwana? Nafika tu pale mtaani, mwenye nyumba alikuwa ni mtu wa kusini huko kwa kwetu Lindi, akanisemesha Kimwela. Aliniuliza, bwana, kuna tukio lolote umefanya? Polisi kila dakika wanakuja hapo chumbani kwako. Na nilijua kwa tukio nililolifanya siwezi kubaki salama. Sasa utaendaje kutoa hata vyombo pale, uende wapi? Nishapagawa. Na hizi zote ilikuwa ni tamaa. Na ndio maana nikasema hii ni elimu. Tamaa inaweza ikakupotezea mifumo yako yote ya kimaisha na ukafanya kitu ambacho hujawahi kukitarajia. Lengo kuu ya kutoa hizi simulizi ili kuwapa watu elimu. Ninachokipitia mimi, nilichokipitia mimi, pengine kuna mtu mwingine anapitia. Unawezaje kutoka hapo ulipo ukabaki kuwa huru kama ni mimi? Brother, tamaa ni mbaya sana. Tumechukua vitu vingine hatujui thamani yake, nimekuja kuletewa hela iendane na thamani. Nashukuru Mungu nikapata akili moja, nikamwambia kaka yangu Juma, ama hapa chumba naye tulipanga nyumba hii, wewe ondoka, kwa sababu mimi nimetibua, wakinikosa mimi watakuokota wewe. Uzuri na ile hela nilivyochukua nikampa brother wangu, na yeye alikuwa na rafiki yake akaondoka zake Zenji. Brother, ile mama ananisimulia tu, umefanya nini? Ah, nimezunguka dakika 0. Kumbe wengine waliamua wasiende mbali, wako pale pale. Unajua tu watu wanapita pita hivi, wanaenda dukani. Bwana, kilichotokea dakika 0 mzee, ile kwanza nimebeba tama ile, unajua zile pale. Sema mimi mwenyewe master nikawakataa na nini, kuja kuangalia hivi nikajua wanyabi, nikawa mpole. Mimi bro nikichaa, au sio? Kwa sababu najiweza, napiga ngumi, nafanyaje, lakini namshukuru Mungu simdharaugi mtu anaitwa chombo cha dola. Hata naweza kuja dogo janja, vipi kama mkubwa kaa chini, itabidi nikae kwa sababu yeye ni chombo. Naweza nikambishia, au sio? Mwisho wa siku usijui kwa nini anakuambia hivyo. Kwa alivyokuja nimeuliza shida nini? Mimi nimetii sheria bila shuruti, pingu kaingizwa kwenye defender chapo Oysterbay. Unajua zile. Obey nikafunguliwa kesi pale na nini, nimekaa siku 19. Nikawa nabadilishwa kituo Oysterbay hiki Kijitonyama na kila sehemu ukienda, bwana vipi yule jamaa yetu amekunywa chai? Chai sio kafikiria labda ile chai ni marungu. Sema sasa mwisho wa siku mimi nimekomaa, nimekaza, nikawa nanuna, nikamwambia sikilizeni bwana. Ukweli unamweka mtu huru. Nikamwambia mimi sio mwizi na kwangu ona mimi ni swala tano. Lakini nimekubali leo tabia za mtu zinaweza zikabadilika kutokana na changamoto ya maisha anayopitia. Wengine hawajapata kipawa cha kuongea kile kinachowasibu. Kwa mfano, ndugu mtangazaji, huko hapa kazini, kumbe unavyotoka hapa shemeji kule nyumbani naye ana safari zake, lakini haja kuinform bwana, ukitoka na mimi natoka. Umemaliza kipindi hapa, unarudi nyumbani, unakuta mama yake mtu hayupo. Si umeelewa vizuri? Kinachotokea pale, utapaniki na nini, utafanya kazi zako, lakini utakuwa unafanyaje? Unahofia hivi mwenzangu inakuwaje, kwa nini anirespect? Sawa. Mwisho wa siku kumbe kuna sehemu anaona anafaidika na kitu kidogo tu, na mtu anayemnunulia vocha ambao wewe umenunua simu hiyo kubwa laki 2 ya kuona ufai. Kwa hivyo vitu sometime vinatuponzaga sana sisi. Wizi pia unaweza kukaa na mwizi na usiwe mwizi, hiyo mimi nakataa. Na kingine labda nijaribu tu kuwafungua, kuna ile maneno ya wahenga yale ya zamani yanatupotosha sana. Wahenga zamani walikuwa wanasema alio juu msubiri chini, uongo kweli bro? Sasa hayo ni maneno ya wahenga. Hiyo zamani hiyo ilikuwa inatamba hiyo misemo ilikuwa ni analogia, sasa hivi ni digital. Mimi sasa hivi ukiniuliza aliye juu au sio, nitakupa jibu. Au asiokubali kushindwa anasemaga vipi? Sio mshindani. Asiokubali kushindwa huyo ndio mshindani wa kweli. Wewe umenipiga ngumi ya shingo na mimi nakuvizia na kupiga kipaja cha uso, au vipi bwana? Ukidondoka chini utakii kwenda mazima nyongolo, jipange tena, vuta pumzi, simama, bishia, ruka naye mtu. Mwisho wa siku nakuta labda ile ngumi alikuotea tu, ukaja kuchukua ushindi mwisho. Ni kama maisha, ukifeli leo utakiwa kukata tamaa. Leo hii tunaenda na simulizi na mifano ili tunachokielezea ili watu wakielewe vizuri, au sio bwana? Nilikuta posti moja ya Harmonize wakati anashushuliwa na wale majaji wa kina Master J, siku ameingia Bongo Star Search, alikuwa anaimba ile nyimbo Malaika na kupenda Malaika. Walimkimbiza ni kama ni mtu gani, kama takataka. Ukitumia hivyo, unajua zile pale mtu yani from nowhere, yani hana kitu, lakini leo hii Dogo Janja hajakata tamaa, ni ndugu yangu ule pale, au sio? Alipambana mpaka leo. Ni nani msanii gani? Ukiangalia katika wasanii bora Tanzania namba 1.
Kwa hiyo kwa kupitia huyu jamaa mimi nilijifunza jambo, ni kitu ambacho nimekiona, sijawahi kubahatika kukaa naye sehemu moja, lakini kwa kupitia situation aliyopitia nikajifunza kumbe always never give up. Unavyokata tamaa ni dhambi, unazima ndoto zako. Kikubwa ni kupambana. Sio, umeelewa vizuri? Mimi nilivyotoka kule polisi huko na huku, nikabidi niwaambie tu kweli. Huyu jamaa amenibadilisha taswira ya tabia zangu kutokana nafanya kazi anilipi. Kwa hiyo mimi nikapata tamaa ya kuiba ili nilipe kodi na natarajia kuwa na mke. Na alivyoongea vile yule afande aliyokuwa anasimamia akasema basi aje jamaa, akiitwa pale kuja hataki tena. Aje aelezee kweli nilichoongea ni kweli. Kwa hiyo baadaye mimi nikafutiwa kesi nikarudi zangu nyumbani. Baada ya kutoka kule ndo nikaitwa kule Sinza. Sasa kule nishafanya fanya kazi, sasa ndio tunarudi kule kwenye kazi, nilisahau hilo tukio. Tumeanza kule kufanya kazi Sinza vizuri. Bosi wangu wa kike alinipenda sana kwa sababu ya kuwajibika kwangu. Kutoka Mikocheni kila siku na kufika Sinza saa 12 kasoro sio kitu kidogo brother. Nimefanya.